Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 065446.
Lakini hivi sasa mfano nilikuwa nikizungumza kule nawaambia kuwa nadhani dunia inatakiwa ibadilike, tuache maigizo. Nilivyotoa taarifa ya nchi zile 27 kuikemea Israeli, taarifa ya juzi ya Uingereza kuweka shinikizo, lakini tumeona mashirika kama Umoja wa Mataifa wanaweka shinikizo, sijui dunia Ujerumani wanaweka sijui, yani umeona kila upande ni kama vile masikio ya Israeli yamezibwa, kwa sababu Israeli sauti wanayoisikia ni moja tu. Sauti inayotoka Washington ndio sauti pekee wanayoisikia. Sasa ukitazama sauti inayotoka Washington ni same voices, yani ni sauti ile ile inayotoka Tel Aviv, kwa sababu nje ya hilo unaona kuwa watumishi wa umma wa serikali ya Marekani, mawaziri, viongozi wake, mabalozi wao wote ni mawakala wa Israeli, wamekuwa mawakala wa Israeli. Niliona kuna mmoja wa wawakilishi wa Mashariki ya Kati, Bolas anaitwa huyu mwakilishi wa Mashariki ya Kati ambaye aliteuliwa na Donald Trump. Huyu ni mzayuni kweli kweli, lakini ni mkwe, mtoto wa Trump, mtoto wake kaolewa na mtoto wa Trump, kwa hiyo ni wameoleana. Angalia serikali hiyo ya Marekani ilivyo. Lakini ingekuwa Afrika tungesema ndugu na nani, Trump na huyu Bolas, yani watoto wao wameoana, alafu kamteua kuwa huyu ndio mwakilishi wake Mashariki ya Kati kule. Alikuwa amemtembelea rais wa Tunisia, Said Kesi. Said Kesi alivyomwalika yule bwana Bolas, akamuonyesha, akawa anamuonyesha picha za starvation, picha za watoto wa Gaza, hali zao walivyo na nini, anamuonyesha. Akawa anamwambia, najua unazijua hizi picha, hawa watoto huenda wengine wamesha kufa, hii hali iliyopo sio hii ni uvunjifu mkubwa wa sheria za kimataifa. Unajua kitu pekee kilichonishangaza ni kuwa viongozi wote wanayaona yanayotendeka duniani. Ndio maana hata Said Kesi alikuwa amekusanya zile picha, akamsubiri huyu mwakilishi wa Marekani akamuonyesha. Yani ni kama vile walivyomfanyia Ramaphosa kwenye ofisi ya Oval, nakumbuka akaletewa picha ambazo hata zilikuwa zimepigwa picha kwenye migodi ya Kongo kule, akaambiwa angalia wazungu wanavyouawa kwenu Afrika Kusini, na ushahidi wa picha na video mpaka za kina Malema zikawekwa. Lakini hawezi kuweka picha za ushahidi kwa sababu Israeli wanapohusishwa kuwa wanafanya starvation, yani wanafanya mauaji kwa kutumia njaa, wanakanusha kabisa. Lakini vyombo vya habari, mfano taarifa iliyotolewa na BBC ambayo ya jana, mfano iliyotolewa ilionyesha taarifa ambayo kwa sababu waandishi wa habari wa kimataifa hawaruhusi kuingia. Sasa ilitoa taarifa ambayo inaonyesha walikuwa wameshirikiana na mmoja wanahabari waaminifu ndani, wenyewe wanimtaja mwanahabari mwaminifu ndani ya Gaza, aliwapigia picha kuwaonyesha uhalisia. Sasa si kwamba Marekani hawazipati au, lakini kwa sababu wote wana lengo moja la kizayuni, kutimiza malengo ya kizayuni, ndio maana unaweza ukahisi kuwa hiki kitu kama hakionekani, lakini kiuhalisia ni katika mpango ule ule wa ethnic cleanse. Kwa sababu sasa hivi fikiria kuwa ndani ya siku tatu zilizopita Wapalestina 111 wamekufa, yani hawa wamekufa kwa njaa 111. Kwa hiyo unaweza ukaona lengo la ile ethnic cleanse linaenda kutimia kabisa, hali ya kuwa dunia inaenda kuweka rekodi ya aina yake, kwa sababu hatujawahi kuishi kwenye dunia ya namna hii kwa zaidi ya miaka 80. Haya mambo yote tulikuwa tukiyasoma kutoka hapo zamani, lakini tunayashuhudia kwa hivi sasa katika ulimwengu ambao sisi tunaakisi kuwa eti ulimwengu uliostaarabika, ulimwengu unaozingatia sheria, ulimwengu unaozingatia haki, lakini tunaenda kuyashuhudia 111 wamekufa kwa njaa, wakiwemo watoto 80. Hii dunia ina cha kujibu kipi? Sasa hawa maraisi, hawa viongozi wengine wa Kiarabu kumbe wanayajua, kama vile Said Kesi anamuonyesha hayo. Unamsubiri mpaka lini? Mbona hatusikii sauti zenu zikienda mbele zaidi kuvuka mstari? Unaona kila mmoja amekaa akilalamika na hawana maamuzi kuwa hivi tunachokiona hiki, mbona kwingine hatua zinachukuliwa kali sana na hapa hakuna? Yaani tunachokiona ni kitu ambacho ni kama historia, kama historia. Sasa Nilikuwa nikisoma taarifa moja na kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, Zahira ananiambia siamini kama Netanyahu alikuwa amekunywa sumu, yani alikuwa amenyweshwa sumu, siwezi kuamini kwa sababu anasema anachoniambia Zahira, anasema kuwa hebu turudi nyuma, mfano kwenye mzozo wa Irani, turudi kwenye mizozo mingine. Israeli ni wazuri sana kwa kuficha taarifa. Wao hupenda kuaminisha dunia kuwa wao ni magenius ambao hawawezi kuathirika na chochote. Sio rahisi wao kukutolea taarifa ya kuwa eti mpaka kiongozi wao amenyweshwa sumu, walikuwa wapi? Kwa hiyo ananiambia ukiangalia hii taarifa ni kama ni taarifa ya kujikinga na kesi tu, yani hakuna kingine, ni taarifa ya kutengeneza kabisa, haina uhalisia wote. Sasa taarifa hiyo inaakisi taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari. Nimeiona hii taarifa moja imeandikwa na vyombo vya habari, lakini ilikuwa mfano gazeti la Haaretz lilivyoiandika limeandika Anti-Netanyahu protester suspect of planning to assassinate PM. Umeona? Yani waandamanaji wanashukiwa kutaka kumuua Netanyahu. Lakini gazeti la Israeli la Hayom lenyewe limeandika Israel suspect of plotting to assassinate Netanyahu with the explosive device. Hasa hili linaelezea kivingine kuwa wanafikiria kumuua kwa mlipuko. Ngoja nikusomee hii taarifa kutoka kwenye Hayom inavyosoma. Inasema Israeli inashukiwa, Muisraeli anashukiwa kupanga njama ya kumuua Netanyahu kwa kutumia kilipuzi. Mwanamke mwenye umri wa miaka 70 kutoka Israeli ya kati anahusishwa na vuguvugu la kupinga serikali, anashukiwa kula njama na watu wengine kumuua waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwa kutumia kilipuzi. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 70 kutoka Israeli ya kati anayehusishwa na vuguvugu la kupinga serikali anashukiwa kula njama na watu wengine kumuua waziri mkuu kwa kutumia kilipuzi. Mwanamke huyo mkazi wa Tel Aviv alikamatwa na Shin Bet wiki mbili zilizopita na kuhojiwa na kitengo cha kitaifa cha polisi wa Israeli kwa uchunguzi mzito wa kimataifa wa uhalifu. Aliachiliwa chini ya masharti magumu ikiwa pamoja na kupigwa marufuku kukaribia majengo ya serikali au Netanyahu. Kwa mujibu wa polisi, mwanamke huyo alieleza nia yake ya kutaka kumuua waziri mkuu na kuwaendea waandamanaji wenzake katika jaribio la kupata silaha na kukusanya taarifa kuhusu mipango ya usalama wa Netanyahu. Upelelezi sasa umekamilika na kesi imehamishiwa ofisi ya mwanasheria wa serikali. Mashtaka yanatarajiwa kuwasilishwa siku ya Alhamisi. Agizo la GAG juu ya maelezo ya uchunguzi ulioondolewa kwa ombi la kitengo cha uchunguzi. Hata hivyo, kwa ombi la wakili wa upande wa utetezi, mahakama imezuia kuchapishwa kwa jina na anwani ya mwanamke huyu. Jibu liko hapa mwisho kabisa. Mahakama imezuia kuchapishwa kwa jina na anwani ya mwanamke huyu. Halafu nitakusomea hapa kuwa kwa mujibu wa polisi, mwanamke huyo alieleza nia yake kutaka kumuoa waziri mkuu na aliwaendea waandamanaji wenzake kwa jaribio la kupata silaha pamoja na kupata maelezo. Sasa mwanamke huyo mkazi wa Tel Aviv alikamatwa na Shin Bet wiki mbili zilizopita na kuhojiwa na kitengo cha polisi kwa uchunguzi wa kimataifa uhalifu. Soma kitengo, soma hili hapa neno inasema aliachiliwa chini ya masharti magumu. Halafu rudi mwisho kwenye hii utasema kuwa mahakama imezuia kuchapishwa kwa jina na anwani ya mwanamke huyo. Unaweza ukapata jibu kabisa hadithi ilipoandikiwa na ilipotungwa na lengo hasa la kutungwa. Netanyahu hapa anataka acheze na yani auwe ndege wawili kwa wakati mmoja. Anahitaji huruma ya Waisraeli katika kipindi hiki, yani anahitaji huruma ya Waisraeli katika kipindi hiki, ndio maana anaweza kutengeneza hii story. Lakini wakati huo huo anakuanzishia story hii kwa kukwepa kesi zake. Yani anachofanya ni kuzunguka kuzunguka kuzunguka, kwa sababu ukitazama kiuhalisia kuanzia mzozo ulivyoanza mpaka sasa, utaona kuwa Netanyahu kila siku moja kwake ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kama anaweza nikacheza mchezo wowote wa kuzunguka, hata mchezo ule ukachukua siku mbili, kwake ni nafasi nzuri sana ya kujiweka kwenye lengo zuri la kutimiza yake. Lakini ukisoma hii taarifa, ukienda ukachukua taarifa ya kunywa sumu, I say, unaona kabisa kilichoandikwa ni drama. Yaani kilichoandikwa ni taarifa ambazo hazina ukweli, hazina ukweli wowote, yani zimetengenezwa kwa ajili ya lengo maalum kabisa. Sasa nimesema kuwa tunaweza tukaona makubaliano hivi karibuni, na hii kutokana kuwa bunge la Israel litaketi tarehe 28 na huenda likatoa maamuzi ya kufikia makubaliano ambayo yatakuwa na uvunjifu mkubwa sana wa vifungu.
Uvunjifu mkubwa sana wa kila kitu. Huenda wakafikia makubaliano, si kuwa makubaliano kwa sababu wamekuwa wakiwahitaji, lakini makubaliano ya shinikizo, kwa sababu hivi sasa wale watetezi wao wa Ulaya wamewatetea, lakini mwisho wameshindwa, kwa sababu na wao wanapata shinikizo kubwa sana la ndani. Kwa hiyo viongozi wanachofanya hivi sasa, hebu tukubaliane angalau turidhishe, tupumzike kidogo, alafu tukirudi tuendelee. Ndio maana unaona kwenye kifungu kile cha kuwa askari wataondoka lini wanakirusha kuwa hiki hakuna, hatuwezi kujadili kuwa askari wetu wataondoka lini kwenye hili eneo. Tuendelee tu, nyie endeleeni kutoa na sisi tutabaki hapa mpaka pale tutapoona tumetimiza lengo letu.
Unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.